Pia ya saa 2 Mungu ili afungue maisha yenu. Basi wakati huu nimkaribishe mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili ya ujumbe wetu mzuri wa neno la Mungu. Karibu Daudi Machimu, na Yesu apate kukubariki. Mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Pige tena Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine. Tuendelee na semina ya neno la Mungu. Tuendelee na semina ya neno la Mungu. Unaweza kuzima tu. Tulianza siku ya Ijumaa saa 2 mpaka saa 6. Leo ni siku ya pili. Tunaendelea, lakini pia kila Ijumaa tunafanya. Tuna sasa dakika 47. Muda umetuacha, lakini tutaenda angalau kwa kiasi fulani. Tutafanya maombi. Pastor Jeje atatuongoza kwa maombi. Lakini Ijumaa ile usiku saa 5 saa 6 tutaendeleza somo la leo, lakini Ijumaa ijayo wiki ya tatu tutamalizia. Leo angalau tutaenda kidogo. Mwambie jirani yako una bahati sana. Una bahati sana. Una bahati sana kukaa nyumbani mwa Bwana. Kukaa nyumbani mwa Bwana. Kukaa nyumbani mwa Bwana. Naitwa Daudi Machimu, ni mwenyekiti wa maombi katika kanisa la chuo. Nipo kale kanisa la FPCT Kurasini pale Sabasaba. Hapa Kigamboni nipo chuoni hapo. Nipo mwaka wa 3 computer engineering, bado mwaka mmoja. Maana ni kozi ya miaka 4. Mwaka kesho mwezi wa 10 tutamaliza. Tunaendelea na semina neno la Mungu na maombi. Huwa tunafanya siku za Ijumaa. Siku Jumatatu mpaka Alhamisi huwa tunafanya maombi ya kawaida, lakini Ijumaa huwa kuna walimu mbalimbali wanafundisha, lakini pia tunafanya maombi. Tulianza Ijumaa, tulikuwa na somo linalosema kiwango cha ubabe wa kiroho. Kuna viwango vingi vya kiroho, lakini kuna kiwango cha ubabe. Kiwango cha ubabe, kiwango ambacho ukifika hauwezi tena kusumbuliwa na uchawi. Ni kiwango ambacho ukifika hautoombewa, lakini wewe utaombea. Waibrania sura ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu inasema, kwa maana imewapasa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Mwambie mwenzio, leo tunapata chakula kigumu. Leo tunapata chakula kigumu. Huo ni utangulizi. Sasa tuingie kwenye neno la Mungu. Tuingie kwenye neno la Mungu. Kama unaandika kichwa cha somo, andika maisha ni siri. Mwambie mwenzio maisha ni siri. Maisha ni siri. Kwa hiyo leo ndo tunaenda kujifunza hicho kitu. Tutajifunza kidogo. Ijumaa tutaendeleza, Ijumaa inayokuja tutamalizia. Sheria ya asili au uhalisi ambao chanzo chake ni Mungu. Kila kitu kimeanzishwa na Mungu. Kuna sheria ya asili. Sheria ya asili ni asili ambayo Mungu ameiandaa. Hiyo asili ina sheria. Na sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa tufuate.
Sheria ya asili tayari imekwisha kuwekwa na Mungu, haipanguliwi tena, inatimizwa vile vile kama ilivyokuwa. Ulimwengu wa roho, tunaposema ulimwengu wa roho, ina maana ni ulimwengu wa giza au ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho, wa giza wa mwili, wanapotaka kupanda kitu, kutoa laana au kutoa baraka, kuna maneno ya kiroho wanayotamka kurejea ile sheria ya Mungu. Wanapotaka kutoa laana au baraka, kuna maneno wanatamka, lakini wanaotamka kulingana na ile sheria iliyowekwa. Ukienda kwa mganga, anapokutibu anaweza kuchukua kibuyu, alafu kuna maneno fulani ya kiganga anakuambia utamka kwenye kibuyu. Yale maneno anarejea kutoka kwenye sheria ya kiroho. We mtu wa Mungu unapopambana huwa unasema imeandikwa. Unapambana, unarejea ile sheria iliyowekwa, unasema imeandikwa hivi na hivi na hivi. Sasa unanukuu kutoka kwenye sheria ya asili. Na mganga vile vile anapotamka ile maneno yake anarejea ile sheria ya asili. Kuna maneno ambayo anapotamka hauyaelewi, ni ya kiganga. Na wewe mtu wa Mungu unapotamka unarejea. Tusome Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Luka sura ya 4,
Mstari wa 5 mpaka wa 7.
Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Nitasoma katika jina la Yesu.
Anzia mstari wa kwanza.
Nitaanzia ule mstari wa kwanza, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitasoma katika jina la Yesu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Shetani, akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Mstari wa 7 unasema, basi wewe ukinisujudia mbele yangu, wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu na shetani wanashindana. Hapa walikuwa wanajibizana kulingana na sheria ya asili. Yesu anapinga, anasema imeandikwa hivi na hivi na hivi. Shetani naye anasema imeandikwa, wanarejea kwenye sheria. Isaya 55 mstari wa 11 inasema, Isaya 55 mstari wa 11 inasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litatoka katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Anaposema neno langu, ina maana ni sheria yake ya asili Mungu aliyoiweka. Kwa yeyote ambao ataweza kuifuata, weza awe mtu wa giza au mtu wa nuru, akiifuata inakuwa vile vile. Kwa kujua hivi, viumbe vya giza vinajifunza hiyo sheria na viumbe vya nuru vinajifunza hiyo sheria.
Siri ni ule uhalisia wa jambo kiroho. Mapambano ya maisha ya uchumi na kiroho kati ya mtu na adui yake ni mapambano ya viwango vya ujuzi wa siri ya sheria ya asili. Mnapopambana na adui, mnashindana ujuzi ule wa sheria ya asili. Ulimwengu wa nuru una nguvu. Watu wengi wa ulimwengu wa nuru wana nguvu, lakini hawajui sheria. Watu wa giza wana nguvu ndogo, lakini wanajitahidi sana kujua sheria ili waangalie madhaifu ya watu wa Mungu ili wapate pa kuwabana. Shetani anajifunza sheria ambayo ni Biblia ili atafute sehemu ambayo wewe mtu wa Mungu haujui, ili apate mwanya wa kukupiga. Akishapata, anapata mashtaka ya kwenda kushtaki kwa Mungu. Anamkuta Ayubu, anasema huyu umemjaza, umemjaza, umemjaza. Sasa Shetani alipeleka mashtaka kwa Mungu kwa ajili ya Ayubu. Sasa alikuwa anajua sheria, kila alipojaribu kumkuta Ayubu basi akakuta kumegoma. Kwa shetani anachofanya, anajifunza sheria. Akishajifunza sheria ili apate kujua udhaifu wako wewe sehemu ambayo haujui, ili uwe mwanya wa kukupiga wewe. Kwa namna nyingi sana watu wa Mungu wana nguvu, lakini hawajui sheria ya asili. Watu wa giza wana nguvu kidogo, lakini wanatumia maarifa na kuangalia sehemu ambapo watu wa Mungu hawajui, ili iwe mwanya wa kuwakamata. Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Mstari wa 6.
Hosea 4 na mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu kitabu kile cha Hosea 4 na mstari wake ule wa 6. Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ishia hapo hapo. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajui siri. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajui sheria. Maandiko ni sheria ya asili ambayo Biblia ni kama summary. Kuna sheria zingine za asili zipo mbalimbali. Kwa mara nyingi watu wa Mungu wanakuwa hawajui hizo siri. Kwa adui anajitahidi sana kujifunza siri, kujifunza siri ili apate sehemu ambayo mtu wa Mungu hajui. Siri ambazo mtu wa Mungu hajui ili iwe mwanya wa yeye kumshambulia. Shetani anamjaribu Yesu jangwani, anamjaribu katika viwango vya kujua siri. Kuna siri ya sheria ya Bwana ya asili ambayo mtu na adui wanafuata ili kupambana. Shetani aliuliza swali na Yesu alijibu. Walikuwa wanapambana tu kwa sheria. Imeandikwa na Yesu anasema imeandikwa. Shetani anasema imeandikwa, Yesu anasema imeandikwa. Walikuwa wanapambana kwa sheria. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na nguvu ya Mungu, shetani hawezi kukukamata kwa sababu yeye ana nguvu ndogo. Kwa hiyo anachofanya yeye, anajitahidi kujua siri ambazo wewe hauzijui ili wewe mwenyewe kukushambulia. Kwa mapambano ya kiroho ni mapambano ya kujua siri mbalimbali. Kuna siri mbalimbali za kiroho, siri mbalimbali za uchumi, lakini kuna siri mbalimbali za mambo ya kibiashara na vitu vingine. Kwa mapambano ya kiroho ni mapambano ya kujua siri. Shetani aliuliza, Yesu alijibu. Katika ulimwengu wa nuru na giza, ulimwengu wa nuru una nguvu. Hivyo hata siku moja ulimwengu wa giza hauwezi kushinda ulimwengu wa nuru. Sasa ulimwengu wa giza unachofanya ni kwamba unajitahidi kujijua siri na sheria ya Mungu ya asili ili ipate sehemu ya udhaifu kwa walio wa ulimwengu wa nuru, iwe kama lango la kuwaadhibu. Kuna siri fulani za ulimwengu wa roho ambazo adui anazijua. Anaangalia kipengele ambacho wewe mwanadamu ambacho hukijui, ili akitumie kukuadhibu. Ni sawa umepewa nguvu na mamlaka kuliko adui yako, lakini adui yako hana nguvu kama wewe jinsi ulivyo, lakini anajitahidi kujua siri ili azitumie kukupiga wewe sehemu ambayo kuna udhaifu. Shetani alishuka, akashuka kwenye bustani ya Edeni, akamkuta Adam. Kulikuwa na siri mbalimbali shetani alikuwa anazijua, Adam alikuwa hazijui. Kwa pale shetani akampima kwamba ni kiwango gani cha siri anazijua huyu. Kwa akajikuta Adam hajui siri nyingi. Kwa mwisho wa siku ule ulisi wa mali za dunia shetani akauchukua. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alikuwa mjinga, alikuwa hajui siri nyingi. Japokuwa alikuwa anatembea na Mungu, japokuwa alikuwa na nguvu ya Mungu, lakini kulikuwa na siri ambazo shetani alikuwa anazijua, yeye alikuwa hajui. Kwa baada ya kupambana vita ya kujua viwango vya siri, akajikuta Adamu ameshindwa. Kwa mali zote shetani akazibeba za ulimwengu. Mali zote zikaja kwa shetani. Ndio maana Isaya 45 mstari wa 3, ambao imekuwa ni semina zetu za Pastor JJ alikuwa anafundisha, Isaya 45 mstari wa 3. Mstari wa 3
Isaya 45 na mstari wa 3, nitasoma katika jina la Yesu. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
kwamba Adamu alikuwa na mali, lakini kwa sababu alikuwa hajui siri, shetani alipokuja, kwa sababu shetani alikuwa na maarifa, akazichukua akazificha. Alipozificha sasa, akaweka masharti kwamba mwanadamu yoyote anapotaka kupata hizi hazina lazima ajisaini kwangu mimi shetani, ndio nimsajili. Ili upate hizi mali wewe binadamu, kwa sababu mimi shetani nimezikamata, lazima unifuate mimi shetani. Kwa shetani alizipata wapi? Alizipata Edeni kule. Alimkuta Adamu kwa sababu alikuwa hajui siri, akamnyang'anya. Alipomnyang'anya akazificha. Alipozificha ina maana akaweka ugumu. Akaweka ugumu ambao mwanadamu yoyote ili azipate lazima kwanza ajisajili kwa shetani. Kwa akazificha. Ndio maana hapa Mungu anasema kwamba nami nitakupa hazina zote za gizani zilizofichwa mahali pa siri. Kwa shetani baada ya kumnyang'anya Adamu ni kama alificha ili ajaribu kuchuja na kuweka sheria kwamba ili mwanadamu apate lazima kwanza uje upande wake. Kwa maisha ni siri. Kwa kadiri ambavyo haujui siri, kuna ugumu fulani utakuwa unaupitia. Adamu alikuwa hajui siri, na adui ambaye ni shetani alikuwa na maarifa, alikuwa na siri. Kwa akamnyang'anya. Aliponyang'anya akazificha na kuweka masharti makubwa ambayo kwa mwanadamu yote anayotaka kuzipata lazima kwanza ajisajili kwa shetani. Ndio maana saizi kuna vyama vya asili vingi. Kuna vyama vya asili vingi tunaita secret society. Kuna vyama vya asili vingi tutaangalia Ijumaa ijayo kwa sababu tutafika huko. Kuna vyama vingi vya asili tunaita secret society. Ni vyama ambavyo kunakuwa na roho. Ile roho inachukua watu na kuwaunganisha kwa shetani. Zile hazina za asili ambazo shetani amezificha, ndio wale watu wanatoa maisha yao kwenye zile roho za shetani ili wapate zile mali kwa gharama ya kutoa uhai wao.
Kwa kuna vyama vya siri ambao kuna maroho ambao yanaingia watu watengeneza hivyo vyama. Vyama viko vingi, tunaita secret society. Ni vyama ambao vimeanzishwa na shetani ili ni kama kuwa connect watu kwenda kuzipata hazina za sirini zilizofichwa kipindi Adamu amenyang'anywa. Watu wengi wanajua Illuminati, wanajua Freemasonry, wanajua Skull and Bones, lakini kuna vyama vingi vingi vingi, ni kama vikoba. Kama unavyoona vikoba, kuna vyama vya siri ambavyo ni jumuiya ambazo zimeunganisha kwa shetani ili kuwafanya watu wapate mali za sirini ambazo shetani amezificha. Kwa mara nyingi watu wa Mungu tunatenganisha, watu wa Mungu ambao ni walokole, tunatenganisha giza na nuru. Tofauti kubwa kati ya giza na nuru imetokea kwa sababu ya laana ya Mungu ya ile sheria. Ila sheria ya kiroho ni ile ile, kwamba sheria ni zile zile, iwe ni gizani iwe ni nuruni, sheria ni zile zile. Lakini tofauti ni kwamba ile nguvu ya giza ni nguvu ambayo imetokana na laana ya Mungu, imetokana na laana ya Mungu. Lakini siri ni zile zile, siri ni zile zile, na hizi siri zimewekwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana mashetani na Biblia wanatumia ili waendelee kujua siri nyingi. Na kadri wanavyoendelea kujua siri nyingi, wanachofanya wao ni kwamba wanafanya kinyume chake. Kwa mara nyingi tunaposema uchawi, watu wanaogopa. Watu wanaona kama kitu cha ajabu, lakini uchawi maana yake nini? Uchawi ni maarifa, kwamba ni mtu ambaye anajua siri za kiroho, anajua siri za kiroho, lakini anazipindisha, anafanya kinyume. Anajifunza siri, anapindisha, anafanya kinyume. Katika kila kitu Mungu amepachika siri. Na kwa mara nyingi hawa huwa wanajua siri za malighafi. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa malighafi. Kinaitwa malighafi. Nguo ya ndani, unyayo wa mguu wako unapotembea, alama ya mkono, nywele, kipande cha vazi, hayo ni malighafi. Kwa hiyo wenyewe wanachofanya, wanajua siri. Wakishajua siri, wanatumia malighafi ili kukudaka. Kwa hiyo tunaposema uchawi, usiite uchawi, sema ni maarifa au ni maarifa. Kwa hiyo ni maarifa ambayo mchawi anayajua, lakini anatumia kwa kuyapindisha. Na kwa sisi watu wa Mungu huwa tunaita visaidizi vya imani. Ndio maana kwa sometime watu tunapoomba tunatumia mafuta au kitambaa, ni kama tunasema visaidizi, lakini ni malighafi ya kutumia katika roho. Lakini sasa ili uyatumie lazima ujue siri kwamba kuna nini katika nguo ya ndani, kwenye nywele kuna siri gani, kwenye alama ya mkono kuna siri gani, kwenye njia panda kuna siri gani. Kwa unapoijua ile siri kwamba Mungu anasema nini katika roho, kwa shetani au wachawi wanajitahidi kuzijua siri ambazo Mungu ameziweka katika alama ya mkono, Mungu ameziweka katika hizo nguo zako za ndani, katika nywele zako, au katika unyayo wa mguu wako. Wanapojua siri wenyewe wanapindisha, wanafanya kinyume. Kwa tunaposema uchawi ni maarifa. Useme yani kuanzia saizi wewe kama waache wachanga waseme uchawi, lakini wewe mtu kama wa roho ni sema maarifa. Ni maarifa, ni siri. Ni siri mbalimbali ambazo ni za kiroho Mungu ameziweka. Mtu wa shetani anazijua ili azitumie kinyume kukupiga. Unapotaka kwenda kumpiga adui, lazima usome mazingira yake vizuri. Kwa mara nyingi tumekalili. Unapopita barabarani unakuta kuna njia panda, unakuwa unapita hivi. Unakuwa unapita. Sasa jiulize, je, kuna siri gani katika njia panda? Mungu anasema nini katika njia panda? Kuna siri gani hapo? Shetani na wachawi wanajua siri yake, ndio maana wanatumia ili kukukamata. Wewe mtu wa Mungu Unakalia tu kukemea wala hujui siri yake. Sasa ili ukemee vizuri lazima ujue kuna siri gani hapo. Unapojua siri wewe mtu wa Mungu, inakuwa ni rahisi hata namna ya kushambulia. Unajua kuna siri gani katika M, kuna siri gani katika nguo ya ndani, kuna siri gani kwenye njia panda, Mungu anasema nini? Kuna siri gani katika unyayo wa mguu, Mungu anasema nini? Lazima ujue hiyo siri ili hata unapoelekeza maombi ulenge sehemu ile ile inayotakiwa. Mara nyingi sisi watu wa Mungu tuna nguvu, lakini tunapambana, tunarusha tu mishale bila kujua siri. Kwa unapotaka kuomba kitu au kushambulia kitu, lazima ujue siri yake kwanza, kwamba katika ulimwengu wa leo kuna siri gani hapa, ili unapopiga unalenga. Ni sawa na kwamba wewe ni kipofu, unachukua mshale unampiga adui, unampiga adui. Kwa hiyo utakuwa unakuwa kama unabahatisha. Utakuwa unabahatisha kwa nini? Kwa sababu utarusha mishale mingi, mishale mingi, mwisho wa siku utambangaiza. Kwa mtu amesimama pale peke yake, unajikuta unarusha mishale mingi, labda ule mshale wa 10 ndio unampata. Kwa nini? Kwa sababu haukujua siri. Lakini kama ungekuwa unaona kabisa pa kulenga, unatupa mshale mmoja tu unapiga. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa hujui siri. Kwa unapoombea kitu lazima ujue kuna siri gani hapo, ili hata unaporusha mshale ulenge pale pale, usirushe mishale mingi na kutumia nguvu nyingi sana. Kwa adui anachofanya, kwa sababu yeye hana nguvu sana, anapokuja kwako anajitahidi kuzijua siri ili aone sehemu ambayo wewe hujui, aitumie kukukamata. Shetani akamkuta Yesu kule jangwani, wanajibishana, imeandikwa hivi na hivi na hivi. Yesu anasema imeandikwa hivi na hivi na hivi. Kwa shetani alikuwa anajaribu kumpeleza Yesu ajue kwamba kuna siri gani ajui. Kwa ingetokea bahati mbaya Yesu angekuwa kuna siri fulani hazijui, shetani angepata nafasi ya kumkamata, kama jinsi ilivyo kwa Adam. Alimkuta Adamu akaanza kumhoji, kuangalia kama anajua siri. Kumbe Adamu alikuwa hajui. Mwisho wa siku akachukua mali zote akazificha sirini. Katika Isaya anasema kwa mami nitakupa mali zote za sirini. Kwa sababu Adamu alifanya uzembe, shetani akazichukua akazificha. Hazina za gizani amezificha. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na uzembe wa kutokujua siri. Kwa maisha ni siri. Katika uchumi kuna siri kwenye biashara. Katika kiroho kuna siri. Kuna malighafi ya kiroho wanatumia sana watu wa ulimwengu wa giza. Nguo ya ndani, nyayo, mkono, nywele. Au ni malighafi. Kuna siri, kuna siri. Lazima ujue kuna siri gani kwenye nywele, kuna siri gani kwenye nyayo, kuna siri gani njia panda ambayo sasa weza mchawi anapoikamata anatamka maneno, imeandikwa hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi, tayari unakamatwa. Kwa yale maneno ya kiganga anakuwa na nukuu tu, imeandikwa hivi na hivi na hivi. Kwa mfano mtu adui yako ndio kwa mganga anataka akuloge. Anapokuja mganga anamwambia kalete nguo yake ya ndani. Anapoleta nguo yake ya ndani, yule mganga sasa kuna maneno anaanza kutamka sasa. Anatamka lakini hayaeleweki, lakini anarejea sheria inasema nini. Mganga anaanza kusema imeandikwa hivi hivi hivi. Anachosema imeandikwa ni kile sheria ambayo Mungu ameweka. Nimesema hivi, kitu ambacho Mungu ameweka, iwe shetani au pepo akisema inakuwa vile vile. Neno langu linasema kwamba neno langu halitanurudia bure. Inaona mganga ameona udhaifu wako, amekamata ile malighafi za nguo yako, amenukuu neno la Mungu aliyosema, amelitamkia hiyo nguo yako, na ile nguvu inakupata. Kwa sababu yeye anaomba ruhusa kwa Mungu. Mungu, umesema hivi na hivi. Kwa anatamka ile maneno yake ya kiganga. Na Mungu na inatokea. Kwa nini? Kwa sababu anarejea ile sheria. Kwa wao wanajitahidi kujua siri ili wajue sehemu ambapo kuna udhaifu ili watukamate. Giza wanachofanya, wanajitahidi kujua siri, wakijua wanaangalia sehemu ya haki kwa ajili ya mwanadamu. Wanapindisha kinyume ama wanazuia kisitokee kinachotokea. Sasa hauwezi kuzuia usichokijua. Wanachofanya, wanajua siri ili wakishajua wajue namna ya kukupiga wewe mtu wa Mungu. Kwa kuanzia leo Usiseme uchawi, sema maarifa. Na nitakwambia uchawi umeanzia wapi. Uchawi ni siri za kiroho, ni maarifa ya kiroho, lakini wanachofanya wanafanya kinyume. Kwa ni maarifa ambayo anayapata ya kiroho, ambao sasa anachofanya anaifanya kinyume. Ngoja nikueleze asili ya uchawi imetoka nini. Kwa sisi tu watu wa Kristo huwa mara nyingi tunaona kama kitu cha ajabu. Lakini nakwambia kuanzia leo usiite uchawi, ita maarifa. Kuna malaika wa Mungu ambao walitumwa kuja duniani kipindi cha Nabii Enoch. Kuna Biblia tatu. Kuna Biblia ya kwetu ya kawaida ina vitabu 66, lakini kuna Biblia nyingine na vitabu 73, lakini kuna Biblia ya Kiethiopia ina vitabu 88. Sasa kitabu cha Enoki ni kitabu kinaeleza Wanefili. Biblia inasema majitu. Nataka nikwambie uchawi umetoka wapi. Wanaitwa majitu au Wanefili. Wanefili, Biblia yetu ya kawaida imeeleza kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini kwenye Biblia ya Kiethiopia kuna kitabu cha Enoki. Ni kitabu cha 30 na kina sura 105 ambacho kinaeleza hao Wanefili ambao ilikuwa ni majitu. Ngoja tusome kwanza, tusome Mwanzo. Tusome Mwanzo 6:1 hadi 4. Mwanzo 6, nataka tuangalie uchawi umetoka wapi. Tusilale, yani tusilale.
Mwanzo 6:1 hadi 4, nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wa 4 nasema, nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Amen, Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia imeeleza kidogo sana kuhusu Manefili. Yalikuwa ni majitu. Yalikuwa ni majitu ambayo yalikuwa yanakula binadamu wengine. Hao majitu walikuwa kama ni wazao wa hao binti. Kuna malaika wa Mungu walikuwa walinzi ambao walishushwa. Baadaye walipoona binti za binadamu waliwatamani. Baada ya kuwatamani wakaoa wale binti na wakazaliwa watoto ambao tunaita Wanefili. Yalikuwa ni majitu ambayo yalikuwa yanakula hadi watu. Yalikuwa yanauaua ukisoma vizuri kwenye Enoch. Hasa wale malaika tulikuwa tunaita watchers, wanaitwa watchers, walikuwa malaika walinzi. Wenyewe waliposhuka walianza kuwafundisha wanadamu siri za mbinguni na mambo ya vipodozi na mambo ya siri mbalimbali. Hasa kwa mara nyingi nyinyi mnaita uchawi, lakini ilikuwa ni siri za mbinguni na mambo mengine. Hasa hao malaika ndio walipofika wakaanza kuwatamani mabinti za binadamu, wakawaoa, wakazaa sasa haya majitu wanaitwa Wanefili. Hii kitabu cha Enoki kimeondolewa kwenye Biblia ya kawaida ambayo tunaita Protestant Bible. Protestant Bible ina vitabu 66, Lakini kuna Biblia inaitwa Deuterocanonical. Deuterocanonical ni Biblia ina vitabu 73. Ina vitabu 73 na mimi ninayo. Nayo inakuwa ni Biblia kama hii, ina vitabu 73. Lakini kuna Biblia nyingine ya Kikatoliki yenyewe ina tafasiri tofauti, ina vitabu hivi hivi 73, lakini yenyewe ni tofauti na hii Deuterocanonical. Lakini kuna Biblia ya tatu inaitwa Ethiopian Orthodox Bible, ina vitabu 88. Na kitabu cha 30 kinaitwa kitabu cha Enoki, kina sura 105, ambao sasa kinaeleza hao Wanefili vizuri. Kwa ukipata Biblia ya Kiethiopia kwenye kitabu cha Enoki utaelewa siri nzima ya uchawi. Lakini baadhi tu ya viongozi wa dini walikiondoa hiki kitabu, ikabaki Biblia kama hivi. Biblia imepitia misukosuko sana, ilikuwa inabadilishwa badilishwa. Mara kuna mwisho wa siku wa Protestanti wakajaribu kuchukua vitabu 66. Kwa wale malaika waliposhuka walioa binti wakazaa watoto manefili ambao walikuwa binadamu wanakula binadamu wenzao. Lakini hao malaika waliwafundisha wanadamu uchawi na vipodozi na mambo ya asili ya mbinguni. Ukisoma kitabu cha Enoki sura ya 6, sura ya 6 mpaka sura ya 8, ilikuwa ni siri za mbinguni. Kwa sasa wewe usiite uchawi, wewe kama mtu wa rohoni usiite uchawi, yale ni maarifa, lakini tu ni maarifa ambayo walikuwa wanatenda kinyume. Wale malaika walishuka, walikuwa ni waasi, waliwafundisha siri binadamu, walifundisha siri binadamu, lakini zile siri walikuwa wanazitenda kinyume. Nyinyi wao mnaita uchawi. Lakini nashukuru Mungu wenzetu Muslim wenyewe wanajifunza, wanaita elimu ya falak au elimu ya nyota. Kwa wanapotaka kujua nyota yako, wanachukua jina lako, wanachukua jina la mama, wanafanya fanya mahesabu yao pale, wanapata. Kuna mtu mwingine aliyesoma hii elimu, ukimuonyesha tu kiganja anasema wewe una kitu fulani. Kwa yule ambaye unatembea anachukua nyayo, anajua anaenda kuifanyia nini, ana siri anaijua. Sasa wewe kama mtu wa Mungu unajua siri gani hapo? Kuna vitu vingi unapigwa kwa sababu haujui siri. Lakini kwa kadri unapojua siri, hata unapotaka kutuma kombola ushambulie, unapotaka kutuma maombi ushambulie, unajua target ni sehemu gani, kwa sababu unajua siri. Usipojua siri utakuwa unatumia nguvu nyingi sana kupiga kitu kidogo. Kwa lazima kwanza ujue siri, ili unapoachia risasi unajua unapiga sehemu gani. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajui siri. Maarifa. Kwa kukosa maarifa, kwa nyinyi wao mnaita, kwa mengine tunasema uchawi, lakini sio uchawi. Uchawi yani maarifa yakifanywa kinyume ndio inakuwa kama uchawi, lakini yakifanywa kiuhakika ndio inakuwa ndio kitu cha maana. Watu wangu na wahangaika kwa sababu hawajui siri, hawana maarifa. Kwa hao malaika waliokuja waliofundisha wanadamu maarifa ya mbinguni, waliofundisha wanadamu vipodozi, waliwafundisha mambo mbalimbali ya siri za mbinguni. Kwa wewe mtu kama wewe mwanamume unatakiwa ujue. Unaombea familia, lazima ujue kufocus. Kuna siri katika mzaliwa wa kwanza. Kwa jinsi unapomwombea mzaliwa wa kwanza, unamwombea kiutofauti kwa sababu kuna siri unajua. Unaombea mavazi yako. Kuna mavazi ya ndani, kuna siri ya umuhimu zaidi kuzidi mavazi ya nje. Kwa hiyo lazima ujue siri. Hata unapoombea unaomba kwa kufocus. Unataka kutembea sehemu mbalimbali, kuna nyayo zako. Kuna siri kwenye nyayo. Kwa hiyo lazima ujue hiyo siri. Hata unapoomba lazima ufanye kitu mbalimbali. Kwa mara nyingi wenzetu wanaotumia malighafi ya kiroho huwa tunawapiga, ni kama tunawapiga kwamba hey, wanatumia mafuta, wanatumia vitambaa. Sasa kwa nini mafuta? Kuna siri gani ambayo Mungu anasema kwenye mafuta? Kwa nini maji? Kuna siri gani ambayo Mungu anasema kwenye maji? Kwa hiyo tusiwe tu tunarusha hey, ni huo ni uchanga wa kiroho uliopitiliza. Tunakaririshwa tu na wachungaji wetu kwamba wameshaji kwamba msifuate mafuta sina nini, na sisi tunafuata mkumbo, lakini hatujui kuna siri gani kwenye hayo mafuta. Mungu anasema nini? Siri anasemaje katika hapo? Kwa unapotaka kufanya jambo au kupiga shetani au kupinga, unaombea familia, unaombea mzaliwa wa kwanza, Unaombea afya yako, lazima ujue kuna siri gani kwenye hicho unachokifanya, ili unapoomba maombi yawe ya uhakika zaidi, usitumie nguvu kubwa na muda mwingi. Kuna siri gani kwenye mafuta? Mafuta simbo yake ni Roho Mtakatifu. Kwa unafanya hivyo. Maji kuna siri yake, kuna kila kitu kuna siri yake. Kwa tofauti tu ni ile nguvu. Anaweza kuwa ni mtumishi wa shetani sawa, au mtumishi wa Mungu sawa. Tofauti tu ni kwamba huyu mtumishi wa shetani anatumia nguvu za kipepo, lakini anatumia ile mafuta. Lakini huyu ni mtu wa Mungu anatumia mafuta, lakini nguvu ni ya Mungu. Kwa tofauti ni nguvu tu, lakini siri ni ile ile. Siri ni ile ile. Tofauti tu ni nguvu iliyoko pale. Mtu wa giza au mchawi anapokuja kuchukua malighafi yako, anapochukua nyao yako, kuna siri anaijua, nataka aitumie, lakini kwa nguvu yake tofauti, lakini siri ni ile ile. Kwa hata wewe labda kama ukijua siri vizuri, unaweza kuchukua hiyo nyayo, unaitamkia neno kwamba unataka mtu aokoke abadilike, kwa sababu unajua siri. Labda wewe ni mama, mume wako labda anachepuka, labda mume wako ana tabia ya pombe. Kama unajua siri labda mavazi, siri labda ya kitu ya kipande cha nguo, kama unajua siri unaweza kuchukua kipande chake au nguo yako ndani, unaitamkia maneno kwamba imeandikwa hivi na hivi, imeandikwa lazima ubadilike. Kwa kuna kitu umetamka pale, unashangaa mume wako anaacha ile tabia ambayo sio nzuri, kwa sababu unajua siri. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajui siri. Maisha ni siri. Kwenye uchumi kuna siri, kwenye kiroho kuna siri, kwenye biashara kuna siri. Lazima ujue siri. Kwa ukijua siri itakuwa rahisi. Watu wengi tumekalili kwenye njia panda kuna siri gani? Mbona tumekalili? Wazazi wetu tangia tukiwa watoto tumezoea, tunapopita njia panda tunapita hivi, tunapopita njia panda tunapita hivi. Tumekalili, hatujui kuna siri gani. Nani niambie kuna siri gani hapo? Tumekalili tu. Eti hivi ushajiuliza kwa nini njia panda tunapita pembeni? Tumekalili kwa sababu tumekuta hivyo, hatujui. Watu wangu wanahangaika kwa sababu hawajui siri. Kwa ukijua siri ya njia panda kwamba kuna nini Mungu anasema, basi utapita kwa ujasiri, kwa sababu unajua kwamba kwa sababu labda kuna baya, kwa sababu unajua siri, unatamka kitu unapita kwa ujasiri. Lakini kwa sababu haujui, unafuata ule uoga na kukalili. Unapita pembeni, kati wewe ni mtu wa Mungu kabisa, kati ni kitu kitu yaani unakuta kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu hujui siri. Ukielewa somo hili vizuri, hautaogopa mchawi, hautaogopa mganga, hautaogopa jini. Kwa nini? Kwa sababu mchawi ni kama wewe tu, ni mtu wa kawaida, lakini tofauti yeye anajua siri. Akishajua siri anatumia kinyume. Mganga yeye anajua siri, lakini anachofanya yeye anasawazisha kile kitu ambacho mchawi ametega. Mganga anakuwa ana uwezo mkubwa kidogo juu kuzidi mchawi. Anachofanya anasawazisha tu, lakini anatumia nguvu ile ile ya giza. Anachofanya anasawazisha. Anasawazisha. Ili asawazishe lazima awe na nguvu kubwa kuzidi yule mchawi aliyetega ule mtego. Kwa ukijua somo hili vizuri, utaanza hautaogopa kutembea usiku, hautaogopa mchawi tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wewe tu, lakini tofauti ni kwamba kuna siri anazijua wewe huzijui. Haya, jini ni roho, yeye hana mwili, wewe una mwili, yeye aliumbwa kwa moto. Tofauti tu ni kwamba yeye kwa asili alishuka mbinguni, anazijua siri. Kwa pale ambapo na wewe ukijua siri vizuri, na kwa sababu una nguvu ya Mungu, hautaogopa jini hata akijitokeza hapa. Jini ameshuka hapa. Mnaangaliana, wewe una mwili, yeye hana mwili, lakini yeye anajua siri, wewe hujui. Kwa ukianza kujua somo hili vizuri, hautaogopa tena jini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana nguvu ya Mungu, lakini hujui siri. Ndio maana jini anakusumbua, mchana anakusumbua. Nguvu unayo kubwa, lakini hauifanyii kazi kwa sababu ni mjinga wa kiroho, hujui, hauna maarifa ya kiroho. Kwa hautaogopa tena kutembea usiku, hautaogopa tena mchawi. Usiku unatembea kwa kujiamini. Kwa nini? Kwa sababu unajua siri. Kwa ukijua siri unakuwa huru. Ni nani hapa labda tuseme usiku saa 8 au saa 9 aende bahari ya Hindi pale au saa 10 akasimame kwenye ufukwe? Ni nani? Mara nyingi watu si mnaogopa, wanasema kwamba baharini si kuna majini, si kuna nini. Lakini jini ni kitu cha kawaida sana. Ile tofauti ni kwamba tu chenyewe hakina mwili, lakini kinajua siri kwa sababu ni kiumbe cha moja kwa moja. Sema tu kilipewa laana, Lakini siri kinazo, sema tukipewa laana na Mungu, na wewe bahati nzuri na nguvu nyingi kuzidi ya huyo jini. Kwa hautaogopa jini kwa sababu unajua, unaogopa kwa sababu haujui siri. Unapigwa kiroho kwa sababu sio kwamba Mungu hakulindi, ila ni kwa sababu kwa kukosa kuzijua siri za kiroho, adui anatengeneza mazingira ukosee ili apate nafasi ya kukushambulia pale ambapo umetoka nje ya ulinzi wa Mungu. Kwa adui anajitahidi kusoma hii Biblia, anajitahidi kujua sheria mbalimbali za Mungu, na akizijua anakuja wewe anakupima, na kama hujui siri anakutengenezea mazingira ukosee. Alimtengenezea Adamu mazingira akakosea, akatumia nafasi. Lakini alipomkuta Yesu walikuwa wanajibizana. Yesu yuko nondo anajua siri na shetani alikuwa anajua siri. Kwa hiyo walikuwa wanabishana tu, imeandikwa, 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 imeandikwa. Mwisho wa siku akakimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua siri. Ingetokea bahati mbaya na Yesu kama angekuwa hajui siri, basi na pale angekamatwa kwa jinsi alivyokamatwa Adamu. Leo hii utajiri mwingi wa dunia kwa sababu ya uzembe wa Adamu wa kutokujua siri umekamatwa na shetani ukafichwa mahali pa siri. Alipoficha akaweka masharti kwamba ili mtu apate lazima aungane na mimi. Ndio maana kuna vyama vya siri, secret society, ambavyo ni umoja wa watu, kunakuwa na roho ya shetani inawaunganisha kwenye mali za siri shetani yuko zificha. Na vikundi hivi viko vingi sana, viko vingi kama vikoba. Japokuwa tunajua tu Illuminati, Freemasonry, Skull and Bone, lakini kuna vikundi vingi vingi kama jinsi walivyo vikundi vya vikoba, viko vingi ambao vimetengeneza umoja, wanapata zile mali zilizofichwa gizani baada ya shetani kuzichukua kutoka kwa Adamu. Zimefichwa. Ndio maana Isaya anasema nami nitakupa mali ya sirini iliyowekwa katika mahali palipofichwa. Sasa imefikaje huko sirini? Kwa sababu Adamu alifanya uzembe ikachukuliwa. Nashukuru Mungu somo hili Pastor JJ amefundisha sana mali ya asili. Naona ile siku ya maombi, siku kama ya Alhamisi, tulikuwa na somo la kwamba kuzichukua au kuzipata hazina za gizani. Tunazipata, ilikuwa ni somo zuri. Hasa zile ziliendaje gizani? Zilienda kipindi cha Adamu alifanya uzembe, zikafichwa huko. Haya, tunaenda kiupande, hili lilikuwa ni mambo ya kiroho. Tunakuja kwenye upande wa kawaida, siri katika mambo ya kimwili. Siri katika mambo ya kimwili. Tuangalie kwa mfano mambo ya afya. Unapougua kiafya, maana yake mwili umepata hitilafu. Kuna kosa fulani limekosea katika kanuni za afya. Inasababisha mtu anaugua mpaka anakufa. Kwa kuna siri fulani za kiafya usipozijua kwenye mwili kunatokea hitilafu. Ile hitilafu inasababishwa mpaka unatokea kuugua. Kuugua maana yake ni kwamba ni ishara ya kwamba kuna siri fulani au kuna kanuni fulani ya afya umeikosea, ndio maana unaugua. Lakini kama ukijua ile siri, hautaugua tu magonjwa ya kawaida kawaida, labda ile ya kiroho. Lakini kwa sababu haujui siri ya afya au kanuni ya afya, ndio maana unaugua. Daktari kwa sababu anajua siri au kanuni ya afya, anatengeneza dawa ambayo anajua itaenda kurejesha mfumo mzuri wa mwili. Ila ni dawa, ni siri. Akitengeneza wanatoa jina la kitaalamu, ila hawatoi kwamba walitumia kitu gani au mmea gani. Kwa madaktari kwa sababu wanajua siri ya afya, wanachofanya wanachukua hicho kinachotibu kinaenda kufanya chemical reaction kwenye mwili kurejesha ile hali ya mfumo ulioharibika, ndio maana unapona. Kwa sababu wewe haujui siri, inaweza kuwa ile dawa uko nao nyumbani kabisa, au ni chungwa au ni mboga mboga unao kabisa nyumbani, lakini leo kwa sababu haujui siri, daktari anachukua anatengeneza, afu anakuja na kuuzia. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. We hauna maarifa ya dawa, Unaenda kununua dawa kwa sababu hauna maarifa. Kumbe inakuta ile dawa unayo pale pale nyumbani, una mti pale pale nyumbani. Leo unachukua laki nzima unaenda kununua dukani. Daktari alivyo mjanja sasa, wala hakwambii ni mti gani, anakwambia tu dawa, anatoa jina la kitaalamu pale, atoi jina la mti aliyotumia kutengeneza hiyo dawa, ili uendelee kila siku kuja kununua, kuja kununua, kuja kununua. Kwa daktari anajua dawa na anaficha siri ili uendelee kuwa mteja wake, aendelee kutengeneza pesa. Kuna matatizo si ya nguvu za kiume, matatizo si na nini, kwa sababu mtu hajui siri kwamba ni dawa gani, hajui siri. Unaweza kuta ana mti pale pale nyumbani kwake anaishi nao, lakini kwa sababu ni mjinga wa mambo hajui siri, kwa anajikuta yule daktari kwa sababu ana akili anatumia mtu anatengeneza kwa siri siri, anatoa jina jingine na anakuuzia kila siku, na wala hakwambii, anaficha, hakwambii, ili uendelee kila siku unampa pesa, kila siku unampa pesa. Lakini kama ukijua hiyo siri, basi hautaugua tena, utajitengeneza dawa wewe mwenyewe. Unanunua dawa kwa sababu haujui siri ya kwamba kitu gani kinatibu, haujui ni chakula gani ule ili itibu, haujui ni labda ni mfumo gani wa maisha ufuate ili utibiwe. Kwa unahangaika kwa sababu hauna maarifa, unahangaika kwa sababu haujui siri ya dawa. Kwa daktari anatengeneza dawa ambayo itaenda kurejesha ule mfumo wa mwili. Ile dawa ni siri yake, anatengeneza na anatoa jina la kitaalamu. Atoi jina la moja kwa moja ya chakula alichotumia au ya mmea aliyotumia kutengenezea, kwa sababu akitoa jina la mmea huo tayari utajua, utaenda kuchukua nyumbani kwako nao nyumbani pale utatengeneza. Lakini anaficha siri ili aendelee kuzalisha pesa kupitia wewe. Dawa unaweza kuwa nayo nyumbani ila haujui. Daktari anajua siri na anatoa jina la kitaalamu. Daktari hana uwezo wa kutibu. Anachofanya, anaenda kufanya chemical reaction kwenye mwili baada ya kujua sehemu penye itilafu. Kama angetengeneza na kufanya healing, basi angeweza kutengeneza dilo kwamba daktari anachofanya ni kwamba hatibu. Kutibu tunaita ni healing. Healing maana yake ni kutia uhai kwenye kitu. Kwa anachofanya yeye, anatengeneza kitu ambacho kinaenda kutengeneza chemical reaction kwenye mwili, kurejesha mwili katika hali yake. Kama angekuwa anaweza kufanya healing, angeweza kutengeneza roho. Kwa nini daktari hawezi kutengeneza roho? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hatibu, ila anatengeneza kitu ambacho kitaenda kurejesha mfumo wa mwili. Kinaenda kurejesha mfumo wa mwili, kuondoa ile hitilafu iliyotokea. Yeye anaangalia penye hitilafu katika mwili, anaandaa dawa kwa asili, anaandaa dawa kwa asili, anaficha siri ili usijue, ili uje umnunulie. Kwa sababu wewe hujui siri, utaenda kununua. Haujui dawa, hauna maarifa ya dawa, unaenda kununua. Kuna meli moja, kuna ushuhuda mmoja nataka nishuhudie. Kuna meli moja iliharibika. Kuna mainjinia wengi na mabaharia walijaribu kuitengeneza, wakashindwa kwa sababu walikuwa hawajui sehemu gani imeharibika. Sasa kuna mzee mmoja alikuwa ni mzoefu, wakampa tenda kwamba atengeneze hiyo meli. Yule mzee akaja akajaribu kukagua, akagua, akagua, akagundua. Alipogundua sehemu penye hitilafu, akachukua tu nyundo kidogo akagonga, meli ikawaka. Sasa wale wenye meli wakaanza kumuuliza, mzee, tukulipe shilingi ngapi? Akasema kwamba mtanilipa tu pesa kidogo sana kwa ajili ya kutengenezea, lakini kwenye kugundua tatizo mtanilipa pesa nyingi sana. Hasa wakaanza kuuliza, kwa nini unatulipisha pesa nyingi sana wakati hata hujafanya kazi ngumu sana kama wenzio? Akasema kwamba ni hivi, ile kugonga nyundo ni pesa kidogo, lakini kugundua sehemu palipoharibika ni pesa nyingi. Mzee alijua siri kwamba sehemu gani meli imeharibika. Wale wengine walikuwa wanagonga gonga tu hawajui. Alijua siri kwa kalipisha. Kutengeneza pesa kidogo, lakini kugundua sehemu gani pameharibika ni pesa nyingi. Kipindi cha nyuma Tulikuwa tunapata tatizo la Twitter kufa, Twitter inaharibika, Twitter inaharibika, tunanunua Twitter inakufa, tunanunua Twitter inakufa, tunanunua Twitter inakufa. Baadaye tulipogundua kwamba kumbe tulikuwa tunaunganisha moja kwa moja, kuna kifaa kinaitwa crossover. Ile crossover ni kifaa ambacho kinatengeneza mawimbi ya bezi, mawimbi ya midi na mawimbi ya high. Hasa Twitter yenyewe inatumia high. Kwa bahati mbaya sana wenzangu hapa walikuwa wanaunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo walikuwa wanaunganisha moja kwa moja, yale mawimbi yote ya bezi na ya midi yanakuja yanaunguza. Kumbe baadaye tukaja kugundua kwamba kumbe kuna crossover ambayo huwa inakata mawimbi yote ya bezi na midi, inaacha high tu. Kwa hiyo tulipogundua hiyo siri tukafunga. Baada ya kufunga mpaka leo hatujawahi kununua tena Twitter, kwa sababu tuligundua ile siri. Kwa unapitia hali ngumu kwenye uchumi, unapitia hali ngumu kwenye biashara kwa sababu kuna siri fulani tu ndogo ambayo huijui. Kwa unapojua siri kuna urahisi sana wa kufanya. Unapojua siri ya kiroho kuna urahisi sana wa namna ya kumshambulia adui. Biashara ni namna rahisi sana jinsi kufanya biashara. Kuna watu wanaitwa elites. Naomba Pastor JJ ulete madhabahu ile pale ndogo. Leta madhabahu ndogo. Hiyo ni listi ya piramidi ya viwango vya maarifa. Kuna watu wanaitwa elites. Elites ni watu ambayo wametengeneza mfumo wa dunia kwa akili kubwa ili wawatumie watu ambao hawajui siri, watu ambao wana uwezo mdogo wa kiakili kujizalishia pesa. Kwa wao wanaleta mifumo ambao watu ambao hawana uwezo mkubwa wanawatumia ili kujizalishia. Kuna viwango 7 vya ujuzi. Kuna viwango 7. Kiwango cha juu kabisa, unaona hiyo ni pembe tatu. Ina maana juu kule kuna wakuwa na watu wachache, kunakofuata kunakuwa na watu wengi kidogo, kunakofuata wengi, wengi, alafu kule chini ndo kuna wengi sana. Kwa wale wa juu kabisa wanaitwa elites. Elites wenyewe wanatengeneza mifumo ambayo wanawatumia watu ambao wana uwezo mdogo ili kujizalishia pesa. Kuna mtu mmoja, kuna profesa mmoja alikuwa anatoa ushuhuda kwamba baada ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa, watu wenye akili kubwa wanaojua siri walitengeneza mfumo mwingine wa utumwa wa kisasa ambao utakuwa unawasaidia kuwanyonya watu. Mfumo tunaita employment. Employment kwamba ni ajira, kwamba mtu unatengeneza mfumo wa biashara, unamfunga mtu, unamfunga muda wake, unamfunga nguvu zake, anakuwa hana ule uhuru wa kufanya mambo yake. Tunaita employment. Kwa akasema hivi, huo nao ni mfumo wa utumwa. Watu wenye akili wanaita elites walitengeneza ili kuwatumia watu ambao hawajui vitu vingi wawatumikie. Wenyewe wanajua siri, kwa walitengeneza mifumo ambayo inatumia kuendesha dunia. Tunaita elites. Sasa elites kuna baadhi ya makundi tunaita kama Illuminati. Illuminati maana yake ni wale viwango vya juu vya Freemason, top kabisa. Watengeneza mifumo ambayo wanawatumia watu ambao hawajui siri nyingi ili kuzalishia. Kwa ni mfumo wa kisasa ambao ni indirect wa utumwa. Hiyo tutaeleza katika ibada ya Ijumaa ijayo kwa sababu hatuna muda, kwamba kuna elites ambao tunaita king au wafalme, kuna wajuzi kiwango cha pili, kuna wachezeshaji kiwango cha tatu, tunateremka ni kiwango cha tano wachezeshaji, kiwango cha nne walainishaji, kiwango cha tatu wasimamizi, kiwango cha pili wadhibiti, kiwango cha mwisho ni mifugo. Mifugo maana yake ni watu wa chini kabisa ambao hawajui siri nyingi. Hawajui siri nyingi. Wewe dawa unao nyumbani, lakini haujui, unaenda kununua dukani. Mtu ambaye ana uwezo, anaojua hiyo siri, anakuuzia. Wakati ukijua tu tayari hautoenda tena kununua. Kwa anakutumia wewe kwa sababu haujui. Kwa elites wametengeneza mifumo hiyo. Kwa huyu mwanafalsafa akatoa ushauri sasa kwamba Ule mfumo wa ajira ni kama utumwa. Kwa nini? Kwa sababu unamfunga mtu, hayuko huru na nguvu zake, hayuko huru na muda wake. Kwa akatoa ushauri akasema hivi, kwa nini sasa kusiwe na share? Akasema mfumo mzuri ni wa share, kwamba kama ni kampuni mtu umemwajiri katika biashara, katika kampuni yako, kwa nini msifanye kama share? Mwe mna share zile hisa. Akatoa mfumo mzuri ni wa kushare hisa. Lakini mfumo wa kulipa mishahara ni mfumo wa unyonyaji. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa ana waledi mkubwa. Waledi aliyokuwa nao mwaka juzi sio waledi anaokuwa nao mwaka huu, lakini mshahara ni ule ule tu mmoja. Amefanya kazi miaka 5, mshahara ni ule ule mmoja. Haujui kwamba kila siku anajiboresha. Hasa kwa nini usio unampandishia kidogo kidogo? Unakuwa unamnyonya. Kwa hao ni elites wametengeneza hii mifumo. Kwa huyu mwanafalsafa akatoa ushauri kwamba kuwe na share sasa kwenye biashara, kusiwe na ile employment. Kwa kunakuwa na share, nimekuajiri kwenye kampuni yangu, lakini unakuwa una share hisa, wala sio unategemea mishahara. Kwa hao elites wametengeneza mifumo ambayo wanawatumia watu ambao hawajui siri. Kuna baadhi ya mifumo ya jamii za siri ambazo wanatoa hazina zilizofichwa katika siri. Enzi hizo na shetani kwa gharama ya kuweka maagano na wewe mwanadamu. Kwa mfano jamii za Skull and Bones, Elites na Illuminati na Freemasonry. Ko alienda kwa Adamu akamnyang'anya ule utajiri wa dunia, akauficha katika siri na akaweka mifumo ambayo mtakuwa watu mnajisajili huko, mnajisajili huko, mwisho wa siku mnapoteza. Unapata utajiri sawa, lakini hauna tena uhuru wa maisha yako, hauwezi tena kuokoka. Kwa tutaishia hapa, lakini Ijumaa tutaendeleza. Tutajadili leo jedwali. Tutajadili leo jedwali. Naomba watu mlio nje mje, na Pastor JJ usogee hapa. Pastor JJ usogee hapa. Leo tutaenda kuomba, tusimame, tusimame. Tutaenda kuomba. Tutaenda kuombea familia zetu. Naomba viongozi msimame pale mbele. Pastor JJ, niitie watu wako nje. Fundi mitambo, tunataka wimbo kidogo, biti dogo kwa chini chini la kuabudu kwa chini chini. Naomba viongozi wote, kuanzia kiongozi wa juu abaki tu Pastor JJ kwa ajili ya kushika mic. Pastor JJ atatuongoza kwenye maombi. Leo tunataka tu focus. Tunaenda kuombea familia zetu. Tunaenda kuombea familia zetu, tunaombea pale nyumbani, tunaombea ofisi. Tusimame, viongozi njooni hapa. Abaki Pastor JJ te. Pastor JJ chukua mic moja. Viongozi njooni.
Yes. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Viongozi wote walio nje, viongozi wa praise, walimu wa maandiko, naomba wote tuingie ndani. Wote tuje kwenye mstari. Yesu wetu. Siri iliyofundishwa hapa ni siri kubwa. Mungu anataka kufanya jambo. Viongozi wote naomba tuungane kule, tufuate ile sheria. Wewe kama ni mwalimu wa maandiko Shemas, viongozi wa WWK, njooni huku. Yesu ni Bwana. Tushikane mikono.
Shika mkono jirani yako, shika mkono jirani yako, shika mkono jirani yako. Naomba tukutane wa upande wa kulia wakutane na upande wa kushoto kwa kutengeneza mduara. Alafu wale viongozi, yule mwalimu wa maandiko kule naomba aje huku, sio huku. Kuna jambo Yesu anataka akomboe maisha. Pasiwe na mtu nje, kwa sababu huduma hii inapofanyika falme huwa zinatikisika, miungu ya familia huwa inatikisika. Yesu ni Bwana. Funika macho yako mahali ulipo. Adui anapotafuta siri ya maisha yako, adui anapotafuta siri ya maisha yako, anatazama mahali ambako anaweza kukukamata kwa njia nyepesi. Yesu, Yesu. Wafilisti, Yesu.
Hayo ni maombi ambao pale kanisani kwetu chuoni, mimi kama mwenyekiti wa maombi huwa nayachukua kila siku ya maombi. Kwa hiyo tunapoombea, we ombea familia yako, lakini na mimi tayari nimeunganisha watu wangu wa huko chuoni. Kulikuwa na mwimbo fulani maalum nitaka tuimbe, lakini tuache kwa sababu ya muda. Nilikuwa nimeleta hizo tenzi, lakini hatutoimba, lakini tutaabudu. Tunaenda kuomba, tunaenda kukanyaga, tunaenda kufanya maombi kwa kuzunguka. Tutapiga raundi 7, tutafocus ombea sehemu ya biashara yako. Unapozunguka chukulia picha kana kwamba unazunguka kwenye ofisi yako, chukulia picha kana kwamba unazunguka watoto wako, chukulia picha kana kwamba unazunguka nyumbani kwako. Tutaenda kupiga raundi 7, tutaenda kupiga raundi 7. Tutaomba, tutapiga raundi 7. Baada ya kumaliza raundi 7 ndio tutatawanyika, kila mmoja ataomba kivyake vyake, tutawika kila mmoja ataomba kivyake vyake, na Pastor JJ atatuongoza. Pastor JJ atatuongoza. Utazunguka, unapozunguka unakanyaga, unapozunguka unakanyaga, unapozunguka unakanyaga, unazunguka familia yako, unazunguka watoto wako, unazunguka kazi yako, unazunguka masomo yako, unazunguka sehemu ya ofisi yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tutapiga raundi 7 na raundi itaanzia pale kwenye viongozi.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Naomba viongozi wafuatane, kiongozi mkuu, mashemasi watafuata, afu baadaye waumini.
katika jina la Yesu Kristo.
Tutazunguka kuelekea mkono wa kulia. Basi karibu Pastor JJ utaendelea kutuongoza.
Yesu,
Tutapiga raundi 7. Baada ya raundi 7 una focus sehemu ya kazi, una focus sehemu ya nyumbani, una focus kwa watoto wako, una focus ya ofisi yako. Unapozunguka chukulia imani kana kwamba unakanyaga nyumbani, chukulia imani kana kwamba unakanyaga ofisini, chukulia imani kana kwamba unazunguka watoto wako. Unapokanyaga, endelea kukanyaga, kanyaga, tamka neno kwa familia, unatamka neno kwenye ofisi yako. Unakuwa kana kwamba uko ofisini unazunguka, unakuwa kana kwamba unaizunguka nyumba yako, inakuwa kana kwamba unaizunguka kazi yako, unazunguka afya yako.
Yesu, Yesu ni
Basi karibu Pastor JJ tuongoze.
Funika macho yako wakati huu tunapokwenda kuingia kwenye maombi ya mwongozo. Wakati unaitazama nyumba yako katika ulimwengu wa roho, unatazama elimu yako katika ulimwengu wa roho, unatazama kazi yako katika ulimwengu wa roho, unazunguka katika ulimwengu wa roho, unazunguka katika ulimwengu wa roho, unazunguka katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo unataka Bwana afike. Akawaambia wana wa Israeli, kuna kuta zimejengwa kwenye maisha yenu, mara 7 uzunguke mji ule, siku ya 7 kuta ikaanguka. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninazunguka kuta hii katika biashara, ninazunguka kuta hii katika nyumba yangu, kuta za siri za maadui zilizowekwa kuanzia sasa, neno lako linasema utapasua malango ya shaba Utapasua vipande vipande.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina, katika Katika jina la Yesu, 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 katika jina
Nami leo ninazunguka kwa njia ya imani zile kuta za maadui za siri, sirini, za siri, sirini. Sema, Bwana Yesu, ninazunguka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nazunguka ile kuta ya maadui iliyosimama kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu, kwenye makazi yangu, kwenye elimu yangu, kwa jina la Yesu. Nazunguka sasa, nazunguka sasa, nazunguka sasa, nazunguka sasa. Anza kuzunguka mara ya kwanza, anza kuzunguka mara ya kwanza ile kuta ya maadui iliyosimama kwenye maisha yako, ile kuta ya maadui iliyosimama kwenye makazi yako, ile kuta ya maadui iliyosimama kwenye makazi yako. Omba mahali ulipo, unapozunguka sema nazunguka na adui zangu, na adui zangu, ninazunguka ile kuta ya maadui zangu kwa jina la Yesu.
Unaweza kuachilia mikono, unaweza kuachilia mikono, unaweza kuachilia mikono, unaweza kuachilia, achilia mikono, achilia mikono, achilia mikono, achilia mikono, achilia mikono, achilia mikono, achilia mikono.
Omba tu mahali ulipo. Wana wa Israeli wakazunguka mji siku ya saba, mji mara saba. Walipozunguka kuta ikaanguka, kuta ya Yeriko iliyosimama kwenye familia yangu, iliyosimama kwenye familia yangu.
Tuongeze spidi, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi ya kutembea, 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 ongeza spidi ya kutembea.
Zunguka ile kuta ya maadui, zunguka kuta ya siri katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ninazunguka ile kuta, ile kuta. Onyesha bidii, onyesha bidii, onyesha bidii kwa damu ya Yesu. Omba mahali ulipo. Yesu anataka afichue ukuta wa maadui uliozunguka biashara yako, uliozunguka mali zako, ulioficha hazina yako. Ule ukuta, ukuta wa giza, giza la kuzimu, giza la wachawi, giza la waganga. Hey, wametumia maarifa yao kuficha hazina, kuficha hazina. Wamejenga kuta, wameweka kuta. Omba tu mahali ulipo. Zunguka mara ya kwanza, zunguka mara ya pili, zunguka mara ya pili. Kuta ya pili iliyojengwa, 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 inayozuia mamlaka yako, inayozuia mafanikio yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatia damu kwa jina la Yesu, tunatia damu kwa jina la Yesu, tunatia damu ya Yesu, tunakanyaga kwa damu ya Yesu, tunakanyaga kwa jina la Yesu, tunakanyaga kwa damu ya Yesu, tunakanyaga kwa damu ya Yesu,
Zunguka, omba mahali ulipo. Zunguka, omba mahali ulipo. Kanyaga zile kuta, dondosha zile falme, dondosha zile falme, falme za giza.
katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa damu ya Yesu.
Mara ya tatu, mara ya tatu, kuta ya tatu, kuta ya tatu iliyozunguka, kuta ya tatu iliyojengwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako.
Katika damu tunatia moto Bwana, tunatia damu kwa jina la Yesu, tunatia damu kwa jina la Yesu, tunatia damu kwa jina la Yesu.
Zunguka, omba, dondosha ile kuta, kanyaga kwa damu ya Yesu, kanyaga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sehemu ya kazi,
Kila kuta, kila kuta ya maadui, kila kuta ya maadui.
katika sehemu ya kazi.
Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, kwa damu ya Yesu. Ile kuta ya maadui iliyosimama kwenye maisha yako, zunguka mara ya nne, mara ya nne. Ninaangusha ile kuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninadondosha ile kuta. Angusha kuta mahali ulipo, kuta kwenye biashara, kuta kwenye afya yako, kwa damu ya Yesu. Mahali popote walipozuia maadui zako, dondosha ile kuta, dondosha ile kuta kwa damu ya Yesu. Kuta ya tano, mara ya tano, zunguka mara ya tano, zunguka mara ya tano, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Zunguka mahali ulipo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuta mara ya tano, zunguka ule mji, mji wa wachawi, mji wa waganga, mji wa kuzimu uliokamata mafanikio yako, kwa damu ya Yesu. Zunguka wewe, omba mahali ulipo. Kila mamlaka iliyokamata maisha yako, mara ya tano, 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 mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, ule ukuta, ule ukuta, ule ukuta wa maadui, zunguka mahali ulipo, omba mahali ulipo, kwa damu ya Yesu. Ninakanyaga kwenye biashara, kwenye makazi, kwenye afya, kwenye nyumba, kanyaga mahali ulipo kwa damu ya Yesu. Zile falme zinazozunguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuta zote za maadui, kuta ya sita iliyosimama kidete kwa ajili, kidete kwa ajili ya kuzuia uchumi wako, ya kuzuia biashara yako. Hey, maadui waliosimama, zunguka mara ya saba, mara ya saba, onyesha kishindo, onyesha kishindo, kanyaga mara ya saba, mara ya saba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli waliozunguka ule mji mara ya saba, kwa damu ya Yesu.
Leo kila ukuta uliosimama, uliosimama, anguka, anguka, anguka. Dondosha kuta, dondosha kuta, dondosha kuta, dondosha falme, dondosha falme zilizosimama, zilizosimama, angusha falme kwa damu ya Yesu. Mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba, kwa damu ya Yesu. Kila zuio lililosimama siku ya leo, angusha kwa damu ya Yesu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Sema, Bwana Yesu. Sema kila ukuta wa siri, wa siri uliosimama, uliosimama kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara, kwenye makazi, kwenye familia, kwenye uchumi. Sema leo ninaangusha ile kuta, ile kuta, ile kuta, ile kuta ya maadui, ya sirini, ya gizani, ya asili, ya asili, ya uchawi na uganga, ule uchawi wa maarifa uliotumika kuzuia hatima yangu gizani, sirini.
Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunatia damu kwa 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 jina la Yesu, tunakanyaga na kutia damu, tunakanyaga na kutia damu, tunakanyaga na kutia damu,
Sema leo ninaangusha ule ukuta wa magonjwa kwenye familia, wa magonjwa kwenye maisha yangu. Sema leo anguka we ukuta, we ukuta, we ukuta wa magonjwa kwenye familia, we ugonjwa anguka kwa damu ya Yesu.
katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Geukia madhabahu wote, geukia madhabahu wote.
Kashakarabusi, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Bwana, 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 katika jina la Yesu Bwana,
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, neno lako likae ndani yangu. Kila ukuta uliofunga, uliozuia, neno lako linasema utapasua milango ya shaba, utaangusha miungu yote, miungu yote, miungu yote, miungu yote ya waganga na washirikina.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba unisaidie ninapotoka hapa, mali yangu, mali yangu iliyofichwa mahali pasiri, gizani na maadui, kwa kutumia viganja vya mkono, unyayo wa mguu, nguo za ndani, nywele zangu, kwa kuchanja chale. Sema Bwana Yesu, ninafichua mali zote iliyofichwa gizani, watoto waliofichwa gizani. Sema mashariki, lisikie neno la Bwana, lete mali yangu. Magharibi, lisikie neno la Bwana, lete watoto wangu. Kaskazi, lisikie neno la Bwana, lete afya yangu. Kusini, lisikie neno la Bwana, lete hazina yangu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayetenda. Onekana Bwana katika muunganiko huu. Watu wako wamezunguka miji yao, wamezunguka nyumba zao, wamezunguka kazi na biashara zao. Onekana Bwana ukiwapigania, ukiwatetea, ukiwashindia katika jina la Yesu Kristo. Wafungulie milango iliyofungwa, kwa maana neno lako linasema utapasua vipande vipande malango ya shaba yaliyo mbele yetu, na utapasazisha mahali palipoparuzwa, utapanyoosha mahali palipopotoshwa. Nasi Bwana tunahitaji neema yako. Bariki Bwana mtumishi wako aliyetufunulia mambo haya sirini, umlinde na kumtetea. Nasi Bwana utulinde na kutetea na maadui zetu, katika jina la Yesu. Utupe maarifa ya rohoni, utupe nguvu za rohoni, utupe hekima ya rohoni. Tunapotoka hapa Bwana tukauone utukufu wako, ni katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mbariki mama mchungaji, mbariki na mchungaji pia pale mahali walipo, ukaikumbuke familia zao. Bwana Yesu ukawatendee mema katika damu ya Yesu. Naomba tunapotoka hapa na kuahirisha ibada hii Bwana, hatuahirishi baraka zako, ukae pamoja nasi, ukatuongoze, usitupungukie hata katika maombi ya usiku na hata katika mikesha ya Ijumaa. Bwana tunakuomba utupe neema yako, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Mungu awabariki. Unaweza kuchukua kiti chako kakaa, lakini pia tunawakaribisha. Semina zinaendelea siku ya Ijumaa usiku, tutakuwa tuna maombi, lakini kutakuwa kuna mafundisho, kutakuwa na walimu mbalimbali watakuwa wanafundisha. Kwa hiyo tutaanzia kwenye pembe tatu, tutaendelea na somo letu, na pia kwenye ibada zetu Za kila usiku.
Amen.
Tunashukuru ambao mnatufuatilia kwenye Niko Gospel TV. Mafundisho haya ya Ijumaa unaweza kupata kwenye Niko Gospel TV. Andika William Segera au andika Niko Gospel TV kwenye YouTube au kwenye Facebook unaweza kuandika Daudi Machimu, unaweza kupata mafundisho kuanzia semina ya siku ya Ijumaa, lakini pia na mafundisho ya leo. Lakini pia karibu Ijumaa usiku. Ijumaa usiku tunaishia saa 6, kutakuwa na mafundisho mazito sana. Kutakuwa na mafundisho mazito sana kwa sababu vitu kama hivi angalau tunapenda siku za maombi za kufundisha, lakini siku kama hizi unakuta tumechoka na muda unakuwa ni mwingi, lakini tunawakaribisha sana. Naomba kwa machache na Mungu atakubariki sana. Karibuni, kesho tunaendeleza maombi yetu. Basi karibu Pata JJ.
Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Basi ndio mwisho wa ibada. Nitaomba wale wa mama wabaki. Nitaomba viongozi wale ambao wa WWK, kwa sababu ya muda tuwahishe watu waende nyumbani wakapumzike. Basi mnaweza mkakutana na wanawake wote. Yaani wanawake wote ndio wabaki hapa. Vijana nitaomba tu tutoke nje kwanza ili tupate kidogo, tuachie nafasi wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Muda huu mtumishi wa Mungu Yesu akubariki sana kwa neno zuri na kutufichulia mambo makubwa mazito ambayo kweli hatukuyajua. Roho wa Mungu akubariki. Basi wanaume tutakaa nje, lakini wanawake wote watabaki. Karibu kiongozi wa WWK kwa ajili ya kusema na wamama. Tumeshafunga ile ibada na tumeomba baraka. Uende na amani ya Bwana. Shalom shalom. Vijana.